Yes bwana, hujambo na karibu sana katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja wa CCM Kirumba hapa mkoani Mwanza, ambako wenyeji wa mchezo Geita Gold wakitumia huu uwanja kuweza kuwakaribisha Dar es Salaam Yanga Afrika katika mchezo ambao unachezwa majira haya saa 10 kamili za jioni, ikiwa leo ni Oktoba 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, ndiko ambako mchezo huu unaenda kuchezwa katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo basi moja kwa moja imekwisha kuanza. Na ukitazama atmosphere ya uwanja wa CCM Kirumba, mashabiki wengi wa Yanga Afrika wameweza kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa ushindi timu yao ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na niweze kukukumbusha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka kufikia hapo jana ambako ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kabla ya mchezo huu wa leo, Azam FC yeye akipanda mpaka nafasi ya kwanza akicheza michezo mitano akishika nafasi ya kwanza akiwa na alama 13 katika hiyo michezo mitano ambayo amekwisha kucheza. Simba akishika nafasi ya pili akicheza michezo minne akivuna alama 12, na Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye leo hii anashuka dimbani kuweza kucheza mchezo wa tano anashika nafasi ya tatu akicheza michezo minne na kuvuna alama 9, akipoteza mchezo wa mwisho dhidi ya FFC ambao uliweza kuchezeka pale Highland Estate Parari, na leo hii itakuwa ni mchezo wa tano. Je, ataweza kuvuna alama tatu moja kwa moja aweze kupanda katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Basi tuweze kusubiri mara baada ya dakika 90, huku Geita Gold ambaye ni mwenyeji wa mchezo yeye akishika nafasi ya 12 akicheza michezo minne na kuvuna alama 4 katika ule msimamo wa NBC Premier League akishika nafasi ya 12. Na kwa haraka haraka pia niweze kukutajia vikosi vya timu zote mbili, na tukianza na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kikiwa chini ya kocha Miguel Gamondi, nambari 1 kama kawaida ameweza kusimama Diarra golikipa ambaye mara zote amekuwa akianza na anakuwa na wakati mzuri pale kunako kikosi cha Yanga Afrika akiwa na jezi namba 39 mgongoni, nambari 2 akicheza Yao Yao, nambari 3 akicheza Lomalisa, nambari 4 akicheza Dickson Job, huku nambari 5 akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto captain wa kikosi, nambari 6 akicheza Ucho akimpisha nambari 7 akicheza Max Nzengeli, nambari 8 akicheza Mudathir Yahaya, huku Mzize akicheza nambari 9, nambari 10 akicheza Stephane Aziz Ki, nambari 10 akicheza Stephane Aziz Ki, nambari 11 akicheza Zouzou. Hicho ndicho kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kuna mabadiliko unaweza ukasema ile full squad ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika ambayo mara zote imekuwa ikipewa nafasi, basi kwenye mchezo huu wa leo imeweza kuanza. Na ukitazama hichi kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika cha leo, kuna mabadiliko sana na kile kikosi ambacho kiliweza kupoteza mchezo pale Mbarali dhidi ya FC. Na ukiangalia wachezaji ambao wameweza kuanzia katika zile mbao ndefu, namuona Misheri golikipa nambari 2 wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, yupo Kibabage, yupo Gift Mauya, yupo Shua Boy, yupo Nkane, yupo Moloko, yupo Msonda pamoja na Konkoni. Hicho ndicho kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika ambacho leo hii kimeweza kupewa nafasi na jukumu la kuweza kupata alama tatu kule CCM Kirumba dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao unachezwa majira haya saa 10 kamili za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na tukija kwa upande wa mwenyeji wa mchezo, nazungumzia Geita Gold, wao katika kikosi chao nambari 1 akicheza Johara akiwa na jezi nambari 33 mgongoni, nambari 2 akicheza Masota, nambari 3 akicheza Mligo, nambari 4 akicheza Yondani akiwa na jezi nambari 66. Ikumbukwe Kelvin Yondani anawafahamu vizuri Dar es Salaam Yanga Afrika. Misimu iliyopita ameweza kuweka kambi sana pale kunako kikosi cha Jangwani. Nambari 7, nambari 5 akicheza Kalozi, nambari 6 akicheza Muha, nambari 7 akicheza Onditi, nambari 8 akicheza Godfrey, nambari 9 akicheza Maguli ambaye ni captain wa kikosi, huku nambari 10 akicheza Valentino na nambari 11 akicheza Kiakala. Na ukitazama wachezaji ambao wameweza kuanzia katika zile mbao ndefu, namuona Constantine, namuona Shelo, namuona Klaus, namuona Bedi, namuona Simba, namuona Sangija, yupo Mhilu, yupo Dunia, yupo pamoja na Chikola. Hicho ndicho kikosi cha timu hii ya Geita Gold ambacho kinaenda kupambana na kuweza kutafuta alama tatu dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Dar es Salaam Young Africa ambayo ameweza kuchafukwa akiwa na kumbukumbu ya kuweza kupoteza alama tatu pale katika uwanja wa Highland Estate jijini Mbeya kwenye uwanja wa EFFC. Leo hii anakuja kuweza kutafuta alama tatu mbele ya Geita Gold, watajiri wa dhahabu hawa, ambapo wanahitaji kuweza kupata alama tatu, basi moja kwa moja aweze kuhakikisha kwamba zile mbio au zile anazichanga vyema mbio za kuweza kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili, pasipo na shaka ni vikosi ambavyo vinamaanisha kwamba walimu wote wanahitaji kuweza kupata ushindi, lakini pia ni mchezo ambao watakuwa wakiviziana, lakini pia ni mchezo ambao kila mmoja ameweza kutoa kikosi kwa kuweza kumheshimu mwenzake. Dar es Salaam Young Africa akipewa kipaumbele kutokana na kikosi ambacho ameweza kukianzisha katika kikosi hiki cha kwanza. Ukianza na nambari 2 katika mchezo uliopita hakuweza kuanzishwa, aliweza kutokea sabu, namzungumzia Yao Yao Lomalisa, naye akiwemo katika mchezo Mwamnyeto, namuona Aziz Ki na yeye akianza katika mchezo wa kwanza, Mzize pamoja na Max Nzengeli ndio ambao nao wameweza kuanza katika kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africa. Pasipo na shaka kocha Miguel Gamondi anahitaji kuweza kupata ushindi mapema na ushindi mkubwa ili Dar es Salaam Young Africa waweze kutoka na alama tatu katika mchezo muhimu, mchezo dhidi ya Geita Gold. Naye Geita Gold ukitazama kikosi chake kuna wachezaji ambao mara zote amekuwa na uwezo mkubwa, lakini pia ukitazama ule msimamo wa ligi kuu Geita Gold yupo katika nafasi mbaya, nafasi ya 12 akiwa amecheza michezo minne na ana alama 4, huku Dar es Salaam Young Africa akiwa amecheza michezo mitatu na ana alama 9 katika hiyo michezo minne ambayo amekwisha kucheza, anashika nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu mpaka nafasi ya 12 unaweza ukaona kuna gepu la aina gani. Dar es Salaam Young Africa ikihitaji kushinda kuweza kupanda katika zile hatua au nafasi za juu zaidi, huku Geita Gold akiweza kuhitaji ushindi ili aweze kupanda katika nafasi za juu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye ule msimamo mzuri wa ligi kuu Tanzania bara. Mara baada ya dakika 90 tutakuja kuweza kusimulia na kuweza kukupa zile dakika au kile kitu ambacho kimeweza kujiri hapa katika uwanja wa CCM Liti, wa CCM Kirumba hapa mkoani Mwanza. Dar es Salaam Young Africa akishuka uwanjani akiwa na machungu, akiwa yupo makini kuweza kuhitaji kuweza kupata alama tatu, kuweza kurudisha morali ya wachezaji, lakini pia kuweza kuwapa amani mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ambao waliweza kuhuzunishwa katika mchezo uliopita pale Mbarali jijini Mbeya. Leo hii wanashuka dimbani kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya juu chini kuweza kurekebisha makosa ambayo yaliweza kufanyika pale katika uwanja wa Highland Estate Mbarali jijini Mbeya. Basi moja kwa moja waweze kupata ushindi katika uwanja ugenini, uwanja ambao ni uwanja ambao ameweza kutumia Geita Gold katika mchezo huo leo, mchezo ambao unachezwa majira haya saa 10 za jioni. Hapo kesho Simba naye atashuka dimbani, lakini pia ikumbukwe kwamba Simba na Yanga zinakimbizana katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia kuna gepu la alama 3 baina ya wekundu wa Msimbazi Simba na Dar es Salaam Young Africa. Endapo leo hii Dar es Salaam Young Africa atapata ushindi, basi anaweza kumwombea Simba hapo kesho waweze kupoteza mchezo ili waweze kulevel scoreboard. Ukiangalia upande wa magoli mpaka sasa hivi timu zote mbili Simba na Yanga zinafanana upande wa magoli, huku Simba akiwa na faida ya alama 3 ambazo anamzidi Dar es Salaam Young Africa. Geita Gold ataweza kuachia au atapeleka msiba tena kwa Dar es Salaam Young Africa. Viwanja vya ugenini vikiwa tatizo, vikionekana kuwa tatizo kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Leo hii nani ambaye ataenda kutegua kitendawili cha